Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe, kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe ambacho kina ufito mwekundu kibofya, utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini tunazungumza moja kwa moja kutokea Zanzibar na tupo katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo hapa Vuga, na tuko na Ismail Jussa kama nilivyokuambia, muda mrefu pia hatujazungumza naye tangu nilipofanya naye exclusive ya mwisho kabisa. Kwa hiyo leo nimefanikiwa pia kukutana naye. Jussa, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaendeleaje?
Nashukuru ndugu yangu.
By the way, muda mrefu hatujazungumza na tumefurahi pia kukubali kuwa na sisi kwenye exclusive leo hapa.
Asante sana.
Natamani kujua mambo mengi yametokea, tumesikia wamepata matatizo mengi. Vipi hali ya kisiasa unaionaje na unaizungumziaje kwa ujumla, kwa mjumla wake? Wewe ni mwanasiasa mkongwe, umekuwa hapo muda mrefu kwenye medani hizi za kisiasa kwa ujumla, unaizungumziaje hali ya kisiasa?
Well, nadhani bado hali haijatengamaa. Tunaendelea kuishi katika kivuli cha yale ambayo yalitokea mwaka jana na mwaka juzi katika chaguzi. Mwaka juzi mnakumbuka kulikuwa na chaguzi za serikali za vijiji, mitaa na vitongoji kwa upande wa Tanzania bara mwaka 2019, na mwaka jana kulifanyika uchaguzi mkuu au kulipaswa ufanyike uchaguzi mkuu mwaka 2020. Lakini bahati mbaya tunajua sote kwamba chaguzi zote hizi mbili ziligeuka kuwa ni uchafuzi. Kulikuwa na hujuma za kijinga na za kihuni kabisa dhidi ya vyama vya upinzani. Unaweza kusema zimwi la chafuzi au uchafuzi uliotokea mwaka 2019 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na mwaka jana mwaka 2020 katika kile ambacho kilipaswa kiwe ni uchaguzi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa maana ya uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani kwa upande wa Tanzania bara, na vile vile uchaguzi wa rais wa Zanzibar, wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani kwa upande wa Zanzibar, pia kujumuisha na uchaguzi wa rais wa Muungano na wabunge kwa hapa Zanzibar. Lakini tunakumbuka sote kwamba hakukufanyika uchaguzi, badala yake kulifanyika tunachokiita uchafuzi ambao ulitokana na uhuni wa kiwango cha hali ya juu kabisa uliofanywa na tume za uchaguzi kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, wakisaidiwa na vyombo vya dola kwa maana ya polisi, usalama wa taifa, na bahati mbaya kwa Zanzibar mpaka jeshi la wananchi wa Tanzania liliingizwa. Lakini vile vile Chama cha Mapinduzi kikiwa katikati katika masuala hayo. Kwa hivyo badala yake tukashuhudia kuenguliwa kwa mfano zaidi ya asilimia 50 ya wagombea wa vyama vya upinzani katika chaguzi hizi kuanzia serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2019 na hata katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Kwa hivyo hali ile imefanya kusiwe na uchaguzi, lakini hata kwa wale wagombea ambao tulibakishwa, mimi nikiwa mmojawapo, basi siku ile ya uchaguzi tukashuhudia uhuni mwingine wa hali ya juu kabisa. Tumepiga kura kwa Zanzibar kwa mara ya mwanzo, tunaona kwamba mpaka kwenye vituo vya kupigia kura ambao baadaye viligeuka ni vituo vya kujumuisha kura vinalindwa na majeshi, ambayo si utaratibu kawaida, inapaswa kuwa ni kazi ya jeshi la polisi. Lakini baada ya kufungwa vituo, hata sisi wagombea hatukuruhusiwa kuwepo kushuhudia kura zinahesabiwa. Mimi mwenyewe nilizuiliwa katika vituo takriban vyote katika jimbo hili la Malindi, hapa kisiwani Unguja, ambapo nilikuwa mgombea nafasi ya ujumbe wa baraza la wawakilishi. Lakini si hayo tu, baadaye majumuisho hayakufanywa, walifanya wenyewe, wakatangaza wenyewe kura za kupikapika tu na matokeo ya kupikapika ya uchaguzi. Na hatimaye kama tunavyojua, si hayo tu, lakini kwa upande wa Zanzibar, naamini pia kwa Tanzania bara, lakini naweza kuizungumzia zaidi Zanzibar, tunakumbuka uchaguzi au uchafuzi huu uliambatana na kiwango cha kutisha cha ukiukwaji wa haki za binadamu na ukandamizaji. Tunavyozungumza ni kwamba Zanzibar hapa takriban watu 21 waliuawa, watu 17 kisiwani Pemba na watu wanne hapa kisiwani Unguja. Watu wengi tulipigwa na kuumizwa, nikiwemo mimi mwenyewe vibaya sana, na mpaka leo tunaendelea kuishi na majeraha na maumivu ambayo yametokana na vipigo vile.
Kuna watu wengi sana ambao walitekwa wakawekwa ndani, wengine baadaye wakatupwa katika maeneo mbalimbali. Tunakumbuka kadhia ya naibu katibu mkuu wetu hapa Zanzibar wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui na vijana takriban 33 waliokuwa katika kituo cha majumuisho ya matokeo ya uchaguzi kwa upande wa Zanzibar walikamatwa, kuvamiwa kituo chao na kupigwa bila ya kosa lolote, kwa sababu tu dola haitaki kuona kwamba tunaweza kukusanya matokeo halisi ambayo wao hawakukusudia kuyatangaza hayo. Kwa hivyo matokeo haya bado yanaendelea kuishi na sisi, kwa sababu yale ambayo yalipelekea mambo haya kufanyika bado yako pale pale. Tunaendelea kuishi tukiwa tuna katiba zile zile kwa upande wa Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano ambazo ndio zimepelekea mambo haya, katiba ambazo zilitungwa katika mfumo wa chama kimoja kuupa nguvu na kusimamia mfumo wa chama kimoja, wakati sasa tuna mfumo wa vyama vingi. Tunaendelea kufanya kazi katika sheria za chaguzi ambazo ni mbaya sana, zimetoa mamlaka makubwa sana kwa serikali kuingilia kati chaguzi. Kwa mfano, kwa bara tunajua sote kwamba wasimamizi wa uchaguzi wa wilaya ni wale wanaoita madedi, yani district executive directors, ambao ndio wanaokuwa maofisa wa tume katika uchaguzi. Hawa wanateuliwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na wengi wao tunawajua kwamba ni wanachama wa kadi kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Bado tunaendelea kuishi katika hali ambapo jeshi la polisi, usalama wa taifa havijafanyiwa marekebisho yoyote katika masuala haya. Kwa hivyo yale mambo yote ambayo yalipelekea uchafuzi ule yangalipo, na sasa tunavyozungumza hali inavunja moyo zaidi kwamba tumerudi upya baada ya watu kudhani kwamba tumepumua, kuona kwamba masuala ya ubambikiwaji wa kesi kubwa kubwa za jinai dhidi ya viongozi wa upinzani kama inavyoonekana katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, lakini vile vile wanachama wengi wa upinzani wa ACT Wazalendo, wa Chadema na vyama vingine wakikamatwa, wakiwekwa vizuizini bila kufikishwa mahakamani. Matukio haya yanajirejea kwa nguvu sana. Tumeshuhudia vitisho vikirudi upya wa kuingiliwa kati kwa shughuli za vyama vya siasa, lakini tumeshuhudia mbaya zaidi kwamba hata wanachama vyama vya upinzani wanapohudhuria ibada makanisani katika nyumba za ibada kwamba wamekuwa wakiingiliwa huko na kukamatwa. Kwa hivyo mambo haya hayaashirii vyema, na hata hapa Zanzibar
Sasa lini Jussa mtafanikiwa haya? Mmeanza kulalamikia muda mrefu sana na bado mnaendelea kulalamika na bado mnadai kwamba hali ni ngumu sana ina kwa upande wenu nyinyi kama wapinzani. Lini mtafanikiwa haya Jussa?
Kufanikiwa, kwa sababu halimo ndani ya mikono yetu, ni swala ambalo linategemea tutapofika pahala watawala wakatii matakwa ya umma na kukubali kufanya marekebisho haya. Sisi jukumu letu ni kutoa msukumo na kuyasema kama tunavyoyasema ili kuona haja ya kufanywa marekebisho. Ni juu yetu sisi vyama vya siasa, lakini si jukumu la vyama vya siasa na wanasiasa peke yake. Inahitajika nguvu ya pamoja ya wananchi wote kupitia taasisi za kijamii, asasi za kiraia, vyama visivyo vya kiserikali, viongozi wa kidini, wote watoe msukumo kwa pamoja, vyombo vya habari kama nyinyi, ili tuone mambo haya yanarekebishwa. Kwa hivyo sisi jukumu letu ni kuyaonesha yepi yanapelekea hali kama hizi, lakini ni jukumu la serikali na Chama cha Mapinduzi kutambua kwamba wao hawana hati miliki ya nchi na kukubali kukaa pamoja na viongozi wa vyama vingine vya siasa, viongozi wa asasi za kiraia, viongozi wa taasisi za kijamii, makundi mbalimbali, viongozi wa kidini, waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla wao, ili kuweza kuyapatia ufumbuzi masuala haya.
Jussa, kukosekana kwa Maalim Seif Sharif Hamad Zanzibar, unadhani kumewapa nafuu kiasi gani CCM?
Mimi sidhani kama kumewapa nafuu, pengine kumewapa balaa zaidi kwa ninavyoona mimi. Bila shaka Maalim Seif ni kiongozi wa aina yake, alikuwa na mvuto mkubwa sana, alikuwa amezimiliki siasa za Zanzibar kwa takriban miongo minne, kwa takriban miaka 40 na takriban kipindi chote cha mfumo wa vyama vingi, tunazungumzia miaka 29 iliyopita, yeye alikuwa ni sehemu muhimu sana ya siasa hizi. Na kwa upande wetu sisi bila shaka unapomkosa kiongozi mwenye uzoefu mkubwa na maarifa makubwa kama yeye, inawaachia athari fulani. Lakini uzuri wa siasa za Zanzibar hasa ni kwamba watu wanajitambua na watu wanatambua wanachokipigania. Kwa hivyo pamoja na kwamba tuna huzuni na kumlilia kiongozi wetu ambaye Mwenyezi Mungu amemhitajia, Lakini bado wananchi hawatayumba katika lile ambalo alikuwa akilisimamia Maalim Seif na ambalo wao wanalisimamia.
Na unadhani
Sasa kwa upande wa CCM niseme, kwa upande wa CCM nadhani wao ndio wana tatizo kubwa, kwa sababu Maalim Seif alikuwa ndio kiongozi pekee ambaye alipokuwa akitokezea matatizo alikuwa anaweza kutuliza watu. Alikuwa na uwezo na sauti na haiba ya kusema na watu wakamsikiliza. Kiongozi wa aina hiyo kwa sasa hivi mimi simuoni miongoni mwetu. Kwa hivyo ndio maana kuna haja sana ya kuhakikisha kwamba tunaepuka mambo yote yanaweza kuchochea hali ikaharibika, kwa sababu hatumuoni tena kiongozi ambaye anaweza akatuliza watu kama alivyokuwa akifanya Maalim Seif.
Na unadhani kwa sababu ACT bado ni changa na muda mchache tu mmejiunga na ACT, unadhani kuondoka kwa Maalim Seif mapema wakati ACT ndo kwanza inataka pia kunyanyuka kwa kiasi kikubwa, unadhani ACT imeanguka kwa kiasi gani labda kukosekana kwa Maalim Seif Sharif Hamad?
Kama nilivyosema, kwa upande wa Zanzibar siwezi kusema kama imeanguka, kwa sababu maarifa, uzoefu wake Maalim Seif alikuwa akiurithisha kwa viongozi wengine ambao walikuwa tukifanya naye kazi, na kwa kiasi kikubwa yanaendelea kutumika katika kuendesha shughuli za kisiasa kwa hapa Zanzibar. Labda inaweza kuwa ni athari kubwa zaidi kwa wenzetu ambao tumewakuta ndani ya ACT Wazalendo, ambao walikuwa wakitegemea kujifunza mengi kama sisi ambao tulifanya naye kazi kwa miaka mingi tulivyojifunza kwake. Na bahati mbaya muda mfupi tu, kwa sababu tunazungumzia labda ni miaka miwili kuanzia Machi 2019 tulipojiunga na ACT hadi Februari 2021 Mwenyezi Mungu alipomhitaji. Kwa hivyo tulikuwa na miaka miwili. Kwa hivyo pengine wangependa zaidi wakapata muda mrefu zaidi wa kukaa naye na kujifunza. Labda hiyo ndio ilikosekana, lakini ule uzoefu wake, mafunzo yake, msimamo yake bado yapo. Ni kweli kwamba bado kwa wanachama wetu na wafuasi wetu wanaona kwamba kuna mtu ambaye alikuwa akimtazama kama ni baba mlezi, kama kiongozi, wanapokuwa hawamuoni katika shughuli za siasa, kunaonekana kama vile kunaleta majonzi fulani, lakini kwa upande wa misimamo, kwa upande wa kuungwa mkono kisiasa hakujapungua hata kidogo. Na binadamu yote bila shaka anayekuja mpya vile vile anakuwa na nguvu zake na strength zake. Kwa hivyo mimi naamini kwamba tutasonga mbele tukiongozwa na mafunzo na uzoefu ambao Maalim Seif ametuachia kwa miaka yote ambayo tulifanya naye kazi takriban miaka 30 katika siasa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.